Maasai Channel tenebo mateshet olosho lang.
Mimi naitwa Upendo Ndoros, ni diwani wa viti maalum tarafa ya Longido, lakini pia ni mlezi wa kikundi cha New Hope. Leo hii tumekuwa na harambee ya kuiwezesha hii kikundi ya New Hope na tumefanikiwa kukusanya kiasi cha pesa milioni 6 na tunamshukuru Mungu sana pamoja na wageni rasmi. Lengo la kufanya harambee hii, kikundi hiki kimekuwa kikijishughulisha na mambo ya jamii kama kuwatembelea watoto wenye mahitaji maalum, lakini pia yatima, lakini pia kusaidiana wao kwa wao. Lakini pia wanafanya mambo mengi ya kuhamasisha wanawake wengine waweze kuendelea kuwasaidia watoto wahitaji katika jamii yetu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kama mlezi wa vikundi vyote tarafa ya Longido kuendelea kuwaomba wanawake katika vikundi vyao wawakumbuke watu wenye mahitaji maalum, kwa sababu katika sadaka hizo ndio Mungu anajidhihirisha na Mungu anaonekana. Lakini pia nichukue nafasi hii, kikundi hiki tulianza kama ni mwaka wa 6 sasa. Lakini mimi kama mlezi sijawahi kukaa mbali nao, na kikundi hiki kimekuwa kikundi cha kuigwa kwa sababu hawajawahi kutapanya pesa wala kudanganyana. Hakuna hali yoyote ya kudanganyana, wamekuwa watu waaminifu sana. Kwa hiyo niendelee kuwapongeza wanawake hawa ambao wameanzisha kikundi hiki, lakini nami kwa heshima walionipa kuwa mlezi wao kuanzia tulipoanza mpaka leo. Kwa hiyo niwashukuru sana na niwaahidi tu wageni rasmi waliotoa hela yao leo, waliotuchangia mchango wa shilingi milioni 6. Mungu awabariki sana, na sisi tutawaangusha, tutaenda kuanzisha mradi kwa ajili ya kuinua uchumi wa kikundi hiki. Tulidhamiria au tuliwiwa kuanzisha mradi wa tendi hizi za kukodi pamoja na viti, na tunamshukuru Mungu maana tunaenda kufikia lengo, kwa sababu jumla ya shilingi tuliyopata leo tumepata milioni 6 na kikundi ilikuwa na milioni 10 na milioni 10. Kwa hiyo jumla tumepata milioni 16. Kwa hiyo tukaanza jambo. Mimi ninawashauri vikundi vya wakina mama kwamba wawe na umoja ndani yao, lakini pia wawe na upendo, lakini pia watembelee watoto ambao wako, yani watu wote wahitaji katika jamii, washikamane pamoja na wafikie malengo ya kuwasaidia jamii kwa namna moja ama nyingine. Ushauri wangu ndio huo. Upendo ukiwepo, watu watafanya mambo mengi kwa pamoja.
Mimi kwa majina naitwa Beatrice John Liza. Mimi ni mwenyekiti wa kikundi cha New Hope Group. Kikundi cha New Hope Group liliundwa kwa makusudi maalum kwamba tulianza kwa ajili ya kukopeshana na kutoa hisa, lakini baadaye tuliona kwamba ni vizuri kama tukianzisha mradi ambao utaweza kutusaidia katika group letu. Tukaamua kujiandaa kwa ajili ya kununua matenti kwa ajili ya kuendelea kujiongezea kipato, kwa sababu tukitumia hisa tu hatuwezi kupata kipato tunaweza kutosheleza. Tukaona ni vizuri tukitafuta namna ya kupata mradi wa matenti na viti, kwa sababu ni vitu ambavyo vinatumika mara kwa mara, kila siku matenti yanatumika. Tukaona ni mradi mzuri ambao unaweza kutuingizia kipato na kuweza kutusaidia sisi kama wanakikundi na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo sisi tunaona kama mradi huu utatupiga tafu sana na utatuwezesha sisi kuendelea mbele ili tuweze kutimiza malengo yetu na makusudi yetu, ambayo tuna makusudi mengi kwa ajili ya kuwasaidia jamii yetu inayotuzunguka na jamii nyingine ambayo itakuwa nje ya wilaya yetu. Kwa hiyo tunaona kama mradi utakuwa ni mzuri sana ambao utatusaidia katika malengo yetu. Mpaka sasa hivi tumegusa jamii kwa sababu sisi kama group letu tumeshajitolea mara nyingi kwenda kuwatembelea watoto wenye uhitaji maalum. Tumeshaenda kwenye shule ya Longido kuwatembelea watoto wenye uhitaji maalum ambao ni viziwi na wasioona na wenye ulemavu wa ngozi. Pia tumeshaenda kuwatembelea wagonjwa hospitalini ambao hawana uwezo, kuwapelekea kama sabuni, kuwapelekea unga, kuwapelekea vitu mbalimbali. Pia tumeenda katika kituo cha watoto yatima na Manga, tumewapelekea vyakula, sabuni na vitu mbalimbali ambavyo ni mahitaji yao. Kwa hiyo sisi tunaona kama group letu tukipata mradi kama huu ambao utakuwa ni endelevu, unaweza kutusaidia kuendelea kuwasaidia mara kwa mara, kwa sababu tunashindwa kuwasaidia kwa wakati kwa sababu ya kuwa na kipato kidogo. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukipata mradi wetu, tunaamini kwamba tutaendelea kuwasaidia zaidi na zaidi.
Maasai Channel tenebo mateshet olosho lang.